Mwenyezi Mungu mtukufu anathibitisha kwa kusema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaktuluka au yukhrijuka. Mwisho wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin, liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka ewe Mtume Muhammad, walipokuwa wanakufanyia hila au vitimbi makafiri ili wapate kukuhamisha mji wako au wakufunge jela au wakuue. Wayamkuruna wayamkuru Allah, na wanafanya vitimbi lakini Mwenyezi Mungu anavibadilisha vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Mwenyezi Mungu yeye ni mbora wenye vitimbi. Wanafanya hila, Mwenyezi Mungu anazibadilisha. Vipi ilikuwa? Walikusanyika nyumbani kwa Mtume vijana wenye nguvu, wamechaguliwa na wazee, waende wakamalize kazi kumuua Bwana Mtume Muhammad. Wakazunguka nyumba alolala Mtume. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwishapewa taarifa na Mwenyezi Mungu, makafiri wana mpango huu na huu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu Sheikh pale pale akatoka usiku mkubwa kitandani kwake, akamwacha Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha. Sayyidina Ali akalala kitandani kwa Mtume. Mtume akatoka. Angalia utukufu wa Qur'an. Akashika gao la mchanga akasomea aya katika suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Akasomea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akausomea mchanga kisha akawamwagia, wakapatwa na usingizi wa ajabu kama wamekufa. Mtume akapita kwa amani kabisa na salama, akatoka. Wanaamka kuangalia, hakuna Mtume Muhammad. Qur'ani ina mambo makubwa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaifanya nyepesi kufahamika, nyepesi kuhifadhika na nyepesi kueleweka. Anasema, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kwa hakika tumeifanya Qur'an iwe nyepesi kufahamika kwa ajili ya mawaidha. Basi je, yupo anayewaidhika? Anayewaidhika kwa Qur'an? Jawabu lake ni wachache mno wanaowaidhika kwa Qur'an. Dunia imetuvaa, tunashughulika na dunia tu, majumbani, maofisini, barabarani, kila sehemu watu wanashughulikia dunia tu. Dunia, ndugu zangu Waislamu, ina mwisho, na sisi pia tuna mwisho wetu. Lazima tukumbuke kwamba iko siku tutatoka katika dunia hii, tutakuwa katika ulimwengu mwingine wa kiakhera. Lazima tufanye maandalizi. Ndo kama hivi tunakusanyika, kisha tunakumbushana mambo mbalimbali ya dini yetu na dunia yetu. Watukufu wa Islam, kulikuwa na watu jeuri katika huu ulimwengu, lakini wote zimebaki historia. Akina Qarun, Shaddad, akina Firaun na wengi wengineo.
Na wengine walikuwa wanataka kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kushuhudia wao wenyewe, si kwa nia mbaya kama kina Uzair. Mwenyezi Mungu anathibitisha ndani ya Qur'an, anaweka wazi, alipita katika mji akaukuta haujapata mvua ule mji miaka mingi, akastaajabu, akasema hivi kweli mji kama huu unaweza kuwa na rutuba? Mji umekuwa na ukame. Alistaajabu bwana Uzairi. Mwenyezi Mungu akamuonyesha maajabu pale pale kwa vitendo, si kwa maneno, kwa vitendo. Mwenyezi Mungu anathibitisha katika sura ya pili aya ya 258, kuanzia aya ya 257 mpaka 259, pana mambo makubwa hapo. Au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labithta mi'ata am fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarik walinaj'alahu ayatan linnas wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema au kalladhi marra ala qarya, au kama yule bwana alopita kwenye mji, kapanda punda wake, anapita katika mji, akaukuta mji umekuwa wa ukame, hauna rutuba. Akastaajabu bwana Uzairi, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ataweza vipi Mwenyezi Mungu kuufanya hai mji huu baada ya kuwa ulikufa? Ardhi inatisha ukiitazama, haina mmea, jangwa tupu. Hivi Mwenyezi Mungu anaweza kujalia ikaota mimea hapa? Faamatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha, akamuua, akaishi katika kifo hicho miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akamfufua. Qala kam labith, akamuuliza umeishi muda gani katika kifo hiki? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, akasema nimeishi siku moja kwenye kifo au sehemu tu katika siku, yani masaa tu. Na kiyama ndo hivyo hivyo. Siku ya kiyama watu wakishafufuliwa wataona kama waliishi siku moja duniani. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Mahallu shahidi hapo. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama, siku zake za kufika, za kutokea. Fima anta min dhikraha, si katika kazi zako kukijua kiyama kitakuja lini. Ila rabbika muntahaha, mwisho wa ilmu ya kiyama kuja kwake iko kwa Mola wako. Ziko dalili tu, lakini siku yenyewe anaijua Mwenyezi Mungu. Innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika wewe Muhammad ni mwenye kuwatahadharisha tu wanaokiogopa kiyama. Kaannahum yauma yarawnaha, kama kwamba wao siku watakapokiona kiyama, lam yalbathu ila ashiyatan au duhaha, yani kama vile hawakuishi duniani miaka mingi, labda mchana mmoja au siku mmoja, yani kama vile mtu aliishi siku mbili tu, mchana na usiku, ataona kama aliishi siku mbili tu au siku moja, mchana wake au usiku wake. Basi na bwana Uzairi ndio hivyo hivyo.
Akatamka, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, anawezaje kuupa uhai Mwenyezi Mungu mji huu baada ya kuwa ulikufa? Fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha muda wa miaka 100, akamuua, akaishi kwenye kifo Bwana Uzairi miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Qala kam labithta, Mwenyezi Mungu akamuuliza umeishi muda gani katika kifo hiki? Qala labithtu yawman, akasema nimekaa siku moja tu, au ba'dha yawm, au sehemu tu katika siku, yani masaa tu. Qala bal labithta mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, bali umekaa miaka 100 kwenye kifo. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, hebu angalia chakula chako na kinywaji chako. Aliandaa chakula, alikuwa anasafiri kama vile mtu anatoka hapa anaelekea Morogoro. Kipando cha wakati huo ni punda, alipanda, kachukua vyakula vyake, juice katengeneza, aswir, katengeneza juice yake na vyakula vyake, anakwenda zake Morogoro. Kufika Chalinze ndo akaona Chalinze imekufa, ndo akaanza kujiuliza maswali. Mungu ndo akamletea maajabu, akamua, akakaa miaka 100 katika kifo. Kisha baada ya kumfufua anamuuliza umeishi muda gani? Anasema nimeishi muda wa siku moja au sehemu tu katika siku. Allah anamwambia umekaa miaka 100 kwenye kifo, sasa angalia chakula chako na kinywaji chako, lam yatasanna, havijaharibika, viko fresh vile vile, juisi iko fresh, chakula chake safi kabisa. Miaka 100 Mungu kakirudisha chakula kama vile kimepikwa sasa hivi, na juisi kama vile imetengenezwa sasa hivi. Wanzur ila himarik, alafu mwangalie punda wako. Anamwangalia, anaona namna anavyonyanyuka punda, anatoka kwenye umauti punda anaingia katika uhai. Walinaj'alaka ayatan linnas, na tunayafanya haya yote kukufanya wewe ni darasa kwa watu. Wewe utakuwa ni ibra, ni mazingatio kwa watu, wewe Uzairi. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, hebu angalia ile mifupa ya punda wako namna tunavyoikusanya na kuiunganisha, alafu tunaivisha nyama. Bwana Uzairi anaona live mifupa inavyokusanywa na inaunganishwa na inavalishwa nyama. Falamma tabayyana lahu, yalipompambanukia live yale mambo ya kimungu, qudratullah, ule uwezo wa Mwenyezi Mungu anauona wazi wazi. Qala a'lamu, akasema kuanzia sasa ninajua anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Huyu bwana anaitwa Uzairi, Sheikh, min bani Israil, ni katika wana wa Israeli, Myahudi huyu. Alionyeshwa maajabu na Mwenyezi Mungu. Uzairi alirudi, alimkuta mama yake mzazi bado yuko hai, na yule mama alikuwa anataniwa na wajukuu zake. Walipata historia kwamba mzee mmoja anaitwa Uzairi alipotea, hajulikani kafa au yuko hai. Basi wanakuja wanamtania yule bibi yao, wanagonga mlango wake. Man yatruqul bab, nani anagonga mlango? Wale watoto wanamwambia Uzairi ibnuk, mimi ni mwanao Uzairi. Wanamtania bibi yao.
Basi yule bibi analia, alilia mpaka alipofuka macho, fasarat a'ma, bakat hatta sarat a'ma, alilia mpaka akapofuka macho mwanamke yule kwa uchungu wa kupotelewa na mwanawe, na hasa wale wajukuu zake wakiwa wanafanya utani kama ule, wanamuumiza, wanamtia machungu moyoni, anazidi kulia. Siku hiyo sasa kaja Uzair, Uzairi mwenyewe kaja baada ya kufufuliwa, karudi anakuta vizazi vingine kabisa. Yeye wanamwona mtu wa ajabu. Watukufu wa Islam, siku zote huwa napiga mfano, watu wa zamani walikuwa watu wakubwa wa maumbile, watu wenye nguvu nyingi. Mfano Al-Imam Ibn Kathir katika Qasasul Anbiya,